Sifa na utukufu apewe Bwana wa mabwana.
Oh, sifa na utukufu apewe Bwana wa mabwana.
Sifa na utukufu apewe Bwana wa mabwana.
Oh, sifa na utukufu apewe Bwana wa mabwana.
Sifa na utukufu apewe Bwana wa mabwana.
Oh, sifa na utukufu apewe Bwana wa mabwana.
Sifa na utukufu apewe Bwana wa mabwana.
Oh, sifa na utukufu apewe Bwana wa mabwana.
Budu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitakupa kabisa zile sababu 6 zinazozuia ujazo wa Roho Mtakatifu. Au kuchelewa, ama wakati mwingine ulishajazwa bado, yani wewe hufurahii Roho Mtakatifu, hufurahii. Unakuta kuna hali ya ukavu kwenye maisha yako. Ulishajazwa Roho Mtakatifu, lakini unakutana na hali ya ukavu wakati wote, hufurahii ibada, hufurahii bubujiko. Unaweza ukawepo hapa ulishajazwa Roho Mtakatifu, lakini vile unavyokuja ndivyo unavyoondoka. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Hivi unamjuaje mlevi kwamba huyu ametoka kilabuni? Wewe unamjuaje? Kwa uvaaji wake? Nini unakijua kwamba ametoka baa? Kule kulewa. Anaweza kuambia yeye kabisa hapa hakuna anayenitisha hapa. Yaani hakuna mtu aliyesema chochote, lakini anasema hapa hakuna anayenitisha hapa. Mimi niko ni mimi ndio mwenyewe, alafu mimi nina pesa kweli kweli. Alafu unamwona jinsi alivyo, unajua kabisa kwamba huyu kuna mahali ametoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunataka iwepo hali ambayo watu wakikuona tu wajue kabisa kwamba huyu baba ametoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Liko bubujiko ambalo mimi nalitamani sana kwamba kila mtu unapoingia, kila siku unapoingia nyumbani mwa Bwana utoke ukiwa umebubujika. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda mtu mmoja nilikuwa naye Mabibo pale. Yule mtu kila unapopita, hata kama ni usiku wa mnane, unamkuta anaomba rikobobora baba ikoshara baba baba kukara baba. Nikampenda yule mtu sana. Alafu sasa ufike mahali unakutana naye Kariakoo, unaambia mpendwa, hebu chukua hii shilingi 2000. Yaani ukishampa 2000 hapo hapo, hata kama sokoni, mpaka mwenyewe utaona aibu. Anakuambia mpendwa, ngoja kwanza nipate kuomba kidogo kwa ajili yako. Baba, naomba umbariki mtumishi wako, bariki. Watu wanaangalia, unasema basi amalize upesi basi hata kuomba, maana mimi nimesema nimpe tu hii kidogo, lakini hakubali mpaka aweze kukupeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nayapenda maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ile miaka ya 80, hebu sema miaka ya 80. Yaani ili kwamba mtu uchumbie au uchumbiwe. Sifa unayoichagua kwanza kwamba nataka mchumba nimchumbie, unaangalia vile anavyojazwa Roho Mtakatifu, anavyonena. Sema yule ndio mchumba mzuri yule. Sasa hivi watu wa sasa hivi akiomba anajifunika na kanga namna hii, nina nini? Jiachie. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mzuri, jiachie, furika, jazwa, jazwa. Unajua hili kanisa letu sasa hivi linaitwa, yaani wakati mwingine mtu mwingine hawezi kujua, ukimuuliza jamani, natafuta lile kanisa la kulia, la kulia. Yaani watu wameshalisahau. Lakini kanisa letu lilikuwa linaitwa kanisa la watu wa kulia. Yaani sio mkono wa kulia huu, kulia kabisa, yani namna hii kulia. Na tunapofanya ibada watu wanachungulia makanisani, wa madirishani. Wanalia, angalia wanalia. Sasa mtu Roho Mtakatifu yupo, hakuna aibu, hakuna nini, mtu umejiachia rikora baba baba rako keko raba. Nakumbuka mwaka ule wa 84 nimejazwa, naenda pale nyumbani kwangu pale wapi pale? Tandale pale. Nikaanza, yani nimefika nyumbani nimejazwa Roho Mtakatifu. Yaani ninapoangalia dunia hii niko tofauti. Nikafika kule nyumbani nikaanza kupiga magoti. Nilipopiga magoti bwana Roho Mtakatifu katokea bwana. Watu wale wananiangalia, anasema leo amesali sana hapo kanisani. Kweli nilikuwa nimesali sana maana mwenyewe ametokea. Nataka nikwambie hakuna raha kama kujaa Roho Mtakatifu. Niitikie amina. Hakuna raha huko duniani. Hakuna raha. Wewe hata kama ni tajiri, hata kama umesoma, lakini nataka nikwambie hakuna raha kama kujaa Roho Mtakatifu. Nataka nikusogeze wewe ambaye umejazwa. Yaani tukikutana tujae. Mtu akiomba, kuna mtu mwingine na jinsi yake. Unaweza kukuta wewe ukikaa Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajitawala kwa hiyo. Amina, watu wa Mungu. Nakupa kabisa sababu hizo sita za kuchelewa kujaa Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inayoongoza ni maisha yasiyompendeza Mungu. Kwenye mabano nimeweka dhambi, kwenye mabano nimeweka dhambi. Lakini la pili ni kutokusikiliza vizuri na kuelewa maelekezo ya kujaa Roho Mtakatifu. La tatu ni kukosa shauku au hamu. Biblia inasema nakaa mimi mahali pa mtu aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Anasema ndipo mahali ninapokaa. Bwana anatamani kukaa mahali safi. Kwenye Ufunuo 3 mstari wa 20 anasema nagonga, mtu akinifungulia nitakaa ndani mwake. Sasa ameingia ndani mwako, maisha yako yakoje? Nataka nikwambie maisha ya hovyo huwa yanamfukuza Roho Mtakatifu. Hawezi kukaa, hawezi kuingia na wala hawezi kukaa. Kama ameingia na bado maisha yako sio mazuri, hayo maisha yanamfukuza Roho Mtakatifu. Ndiyo, Roho Mtakatifu ni mvumilivu. Na ndio wakati mwingine kama umejazwa Roho Mtakatifu muda mrefu, anaweza akaondoka afu akakuachia lugha. Unakuta mtu yuko rika ra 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 ba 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 riko ra ra, mtu anauliza, mbona yule mama ananena kwa lugha, lakini ni muongo, anasema uongo. Tena uongo usiokuwa na faida. Unajua kuna uongo usiokuwa na faida, eh? Kuna uongo usiokuwa na faida. Unakuta ni muongo. Ni mtu ambaye anasutwa sutwa kila siku, maisha yake yani habadiliki. Ni mtu mwenye hasira mbaya. Nimekwambia kuna mjomba wangu mimi maisha yake yote alikuwa jela. Alikuwa anaitwa Nguta. Hiyo Nguta ni Nguta kweli kweli. Yaani ukimuona ni pani bizi la mtu. Sasa maisha yake yalikuwa jela. Yaani akifika mahali anaweza akakodi taxi kilomita 70. Alafu akifika mahali akisema yule mwenye taxi anamwambia bwana hela, anambia hela nini? Bwana si umekodi taxi? Anasema hakuna hela. Oh mzee nipe kibao mpaka chini. Alafu anachukuliwa ile Nguta, mjomba wangu anawekwa ndani. Maisha yake yako jela. Alafu anapoondoka kule anawaaga, anambia jamani naondoka, lakini baada ya wiki moja au mbili narudi. Na ukimwambia jamani, unatoka wapi? Asema natoka jela. Ambia bwana pole. Asema usiseme pole, sema habari za nyumbani. Yaani kule jela kwake ni nyumbani. Kwa hiyo ulimwengu hauwezi kubadilisha, lakini mpendwa, kama hukubadilishwa na hili neno, yaani kama wewe unakuja nyumbani mwa Bwana na neno hili halikubadilishi, kama unafika mahali uko nyumbani mwa Bwana humu bado wewe ni mchawi, uko nyumbani mwa Mungu bado wewe ni muongo, hakuna badiliko lolote ambalo linaloweza kutokea. Niitikie amina. Ongeza tena, sema amina. Haleluya. Lakini sisi wenzako sivyo, tumepigika, tumetembea, tukaishi maisha, ulimwengu katutandika kweli kweli. Bwana akasema na sisi maisha niliyokuwa ninaishi. Unafahamu yule Zakayo alipokuwa anatamani kumwona Yesu. Biblia inasema yeye anatamani kumwona Yesu, lakini kwa sababu alikuwa ni mfupi akapanda juu ya mkuyu. Yesu hakumuona kwa sababu alipanda juu ya mkuyu. Aliona ile shauku alionayo Zakayo.